Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba, nayo story kutokea huko Bariadi mkoani Simiyu. Mbunge wa jimbo la Bariadi mkoani Simiyu, Mhandisi Kundo Mathew, amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri anayoifanya ya kuhakikisha maendeleo yanawafikia wananchi kwa wakati. Amesema kuwa Rais Samia amekuwa kinara kuhakikisha wananchi wanapata maendeleo, ambapo ametaja mafanikio ya miradi mbalimbali ikiwemo kampeni ya kumtua ndoo mama kichwani, ambapo upatikanaji wa maji safi na salama katika jimbo la Bariadi umeongezeka.
Naomba niseme jambo. Naomba niwafikishie ujumbe huu. Ujumbe huu ni shukrani zangu za dhati kabisa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu ya mambo yafuatayo. La kwanza ni kwa sababu ya kutunasua kwenye mradi wa kumtua mama ndoo kichwani ambao ulidumu kwa takribani miaka 10. Sasa yeye ameweza kufanikisha na kuhakikisha kwamba mradi huo wa bilioni 440 tayari tumesaini mkataba na tayari mradi utaanza. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, lakini kabla sijaenda jambo la pili, mradi huu unatoka Ziwa Victoria, unapita Busega, unakuja Bariadi, unaenda Itilima, Maswa pamoja na Meatu. Hii ni historia inaenda kujengwa ndani ya mkoa wetu wa Simiyu. Hizi ni shukrani zangu kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa nini nasema hivyo? Nasema ili sasa na ninyi jumuiya ya wanawake, haya ambayo mwanamke jemedari, mwanamke shupavu anayewawakilisha wanawake wote Tanzania, anaenda kuwa kiongozi bora kabisa hasa katika historia ya jimbo letu la Bariadi na mkoa wa Simiyu, kwa kutuletea maji ambayo yanaenda kuwafanya wazee, watoto na wakina mama wazidi kung'aa. Tutang'aa kwa sababu tunaenda kung'aa kwa sababu ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Samia oye! UWT oye! Esther Midimu oye! Mama yangu Minza oye! Nimemwona amekuja. Lucy Sabu oye! Ndugu zangu, jambo la pili, umeme umekuwa ukikatika katika Bariadi na mkoa wa Simiyu kwa sababu tumekuwa tukitumia umeme kutoka Shinyanga, mara nyingine tunatumia kutoka Bunda. Imekuwa ni changamoto. Wananchi wengi wamehamasika kuunganishwa na nishati ya umeme. Matokeo yake ni kwamba watu wamekuwa wengi kuliko uwezo wa umeme uliopo. Sasa maana yake ni lazima tuwe na umeme unaoenda kutosheleza. Mimi kwa kushirikiana na wabunge wenzangu tulienda kumuomba Mheshimiwa Rais ili atupatie kituo cha kupozea umeme ili wananchi wa mkoa wa Simiyu wawe na umeme wa uhakika, ili tufungue saluni, tuchomelee na tufanye mambo mengine ya kujiongezea kipato na baadaye tuinue uchumi wetu. Ndugu zangu, habari njema ni kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan ametupatia fedha bilioni 66.45 kwa ajili ya kujenga kituo cha kupozea umeme Imalilo pale. Ndugu zangu, haya mambo hayaji hivi hivi, ni lazima yaje na kiongozi mwenye maono. Lakini rais hawezi kuota ndoto kwamba kuna tatizo la umeme Simiyu, si ndio jamani? Ndio maana mna watoto. Mtoto wenu katika jimbo la Bariadi ni Injinia Kundo Andrea Mathew akishirikiana na dada yake Esther Midimu, akishirikiana na mdogo wake Lucy John Sabu.
Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.